Chanjo mpya dhidi ya virusi vya korona iliyotengenezwa na kampuni ya Marekani ya Moderna inatarajiwa kutolewa kote nchini Marekani wiki hii, lakini inakuja wakati taifa linashuhudia ongezeko la idadi ya kesi za COVID-19 kila siku, ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya korona, na mpaka hivi sasa watu 113,000 wamelazwa hospitali kwa mujibu wa mradi unaofuatilia COVID. Licha ya watu 6 waliopatiwa chanjo ya Pfizer na kupata matatizo, kwa mujibu wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa, maafisa wa Marekani wanasema ni vyema wapatiwe chanjo iliyopo.
It's widely recommended for everyone because we know it's 95% effective.
Inapendekezwa kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kila mtu kwa sababu tunafahamu kuwa inafanya kazi kwa asilimia 95, ni sawa na kuzuia ugonjwa kwa asilimia 100.
It's 100% effective severe disease. And this is the way we end the pandemic, by getting 70 or 80% of the American people vaccinated.
Hii ni njia ya kumaliza janga kwa asilimia 70 au 80 kwa Wamarekani waliopatiwa chanjo.
Nchini Uingereza, habari za aina mpya ya virusi vyenye maambukizi makubwa zimepelekea viongozi wa nchi hiyo kupitisha masharti mapya, na Ufaransa, Ujerumani na nchi nyingine za Ulaya kuzuia wasafiri kutoka Uingereza. Viongozi nchini Marekani na Uingereza wamesisitiza kuwa chanjo itafanya kazi vizuri dhidi ya aina mpya ya virusi ambavyo havina hatari kubwa sana.
I don't think there should be any reason for alarm right now.
Sidhani kuna sababu yoyote ya kutoa tahadhari hivi sasa.
We continue to watch.
Tunaendelea kuangalia hali ilivyo.
That's what we do.
Hicho ndicho tunachofanya.
Sehemu za Marekani kama vile eneo la Magharibi Kati na ukanda wa kaskazini zimebadili kwa kiasi kikubwa hali ya milipuko. Haya ni maendeleo yaliyoonekana kutokana na kesi mbaya sana huko kusini, sehemu za mashariki na California. Ikiwa siku chache zimebaki kabla sikukuu ya Christmas, kampuni ya Apple imetangaza kwamba inafunga kwa muda maduka yake yote huko California.
We know what to do, and if Americans do these things, we can flatten the curve and save literally tens of thousands of lives if we do these things, lives, if we do these things before.
Tunafahamu tunachokifanya. Kama Wamarekani watafanya mambo haya, tunaweza kubadili kabisa mwelekeo wa maambukizi na kuokoa maelfu ya maisha ya watu kabla hata ya kupatiwa chanjo.
Janga hili, amesema, halitakuwa la kudumu, lakini watu ni lazima wajikusanye pamoja na kupita katika kipindi hiki ambacho ni giza cha majira ya baridi kali. Khadija Riami, VOA, Washington.